Sasa bro, tumalizie kabisa sasa. Nikki amekaa kimya na anaposti tu baadhi ya vijembe labda kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Wengine wameenda mbali, wanasema kabisa ya kwamba inawezekana utamaduni sasa anauharibu, maana angejibu ingekuwa nzuri zaidi, tujue kwamba ni ngoma ipi kali. Sasa tuzipambanishe, tujue kwamba huyu ndo mkali, labda huyu sio mkali. Wewe unahisi Nikki Mbishi anapozidi kukaa kimya, si anazidi kuonyesha kwamba ndo hivyo, labda amefeli?
Kwa mtu mjinga ndo ataona hivyo. Unajua mashabiki wanapenda raha na raha bwana, mtu kamchana huyu, mkamchana huyu, kachana huyu, karudisha hivyo, tumecheka, tumefurahi. Hata mimi napenda hivyo, lakini sio lazima mtu kujibu kwa sababu kila mtu ana staili yake. Nimejaribu kuona labda pengine Nikki anajibu. Nimeona kwa mfano kuna post alipost akawa anasema yeye michezo hiyo ameshakuwa huko ni kitambo na michezo hiyo ameshachaga. You see, anajaribu labda kuonyesha, kwa sababu kiukweli tukizungumza katika wachanaji wanaweza ku freestyle sawa sawa. Watu wengi sana wana freestyle babu, lakini ku freestyle sawa sawa, mtu anaweza ka freestyle, anacho freestyle kina make sense, kina swag. Hivyo kwa kweli Nikki Mbishi is the best kwenye hiyo ground. Yani honestly speaking, kwenye muziki wetu huko wa kuandika huko sasa, huko tutaona huko kuna wasanii wengine wengi wakali, lakini kwenye upande wa ku freestyle mtu anaweza ku freestyle kwa mada kabisa, ni vizuri sana precisely na yuko smart. Nikki Mbishi is the genius on that angle. Kwa hiyo ndio maana naona alikuwa anajaribu kusend message kwamba okay, this is the thing ambayo mimi nilikuwa nafanya miaka mingi huko, nimeshatoka huko. So pengine njia yake ya kujibu hizo, kwa sababu sio lazima atoe wimbo kama watu jinsi ambavyo wanakuwa wanategemea. Kwa hiyo anaweza akatoa wimbo ambao asitoe, ni yeye atakavyoona, na kila kitu kina faida yake, sababu akitoa wimbo kama ninavyokuambia, anaweza akatoa diss track kali kuliko labda ya P. Wale watu wasiompenda Nikki Mbishi watu watasema tu ni track mbovu. Ndio mchezo ulivyo sasa, ambao mimi naukataa.
Na
Na hata kuna watu wengine wanaompenda sana Nikki Mbishi wanaona track ya P ni mbovu. Kwa hiyo kwamba hakuna ushabiki wa kweli, kuna mwingi. Ndio kama mambo ya kina Diamond na Alikiba. Yaani afika point unasema mtu fulani mkali kwa sababu ni mchizi wako, unapatana naye, nini labda ni shemeji yako. Mtu mwingine unaona anafanya kitu kabisa mazee. Ni nitakupa mfano, kuna ngoma mnafanya nao wote hao. Kina Wakazi, kina Niki, kina One tena nani, nimefanya kina Fukunyo. Nakwambia rafiki yangu, kuna msanii anaitwa Pablo, kuna mchanaji anaitwa Pablo. Kwa kweli mpaka sasa hivi mimi mwenyewe verse yangu siikubali kama ninavyokubali verse ya Pablo. Na ndio verse nafikiri nitahitaji watu wengi sana wasikie, kwa sababu watu washasikia Mex Cortez, lakini Pablo nafikiri watu wana deserve kumsikia. So ndio maana nasema bro, tuwe wa kweli. Wabongo wengi sio wa kweli, na hip hop imevamiwa na kibaya zaidi. Kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wasikilizaji. Sasa wale wasikilizaji tukawashawishi sana, tukafika point na wenyewe wakawa wanajiona wachanaji. Mbaya zaidi wanajiona ni wachanaji wa kazi. So pengine unabishana mchanaji anayetamani kuwa wewe, lakini hawezi kuwa wewe ama hawezi kufika hiyo level. Angalie brother, yani ndio maana nikasema P the MC hana shida yoyote, hajamtukana Nikki wala Nikki hajamtukana P, wanashindana tu kimaneno, acha waende hivyo. Lakini mtu mwingine anapotoka pembeni na swala yeye kumchoma kisu mmoja wapo, hiyo inahusiana nini? Hatuoni kwamba tunaenda kubaya, na ndio maana nikasema naogopa sana tusije tukaishia kwa Tupac na Notorious B.I.G. Tupac alikuwa na wale madogo the Outlaws, walikuwa wanajiita kina Gaddafi, kina Mussolini, walikuwa wanajiita majina wale madikteta wakubwa maarufu waliopata kutokea duniani. Yo, Tupac alikufa, Biggie alikufa, na wale madogo karibu wote walikufa, wengine wakachezea maisha jela miaka mingi sana. Sasa haya yote ni ya nini? Leo hii umesikia P the MC kapigwa bisu, Nikki Mbishi kapigwa bisu, itakufurahisha na nini? Kama watu wengine wanaona ni mzaa, mimi sioni kuwa ni mzaa, kwa sababu hao ni washikaji zangu, ni kama ndugu zangu na nimetoka nao mbali sana. And this is very serious.
Pia tumalizie na issue moja ambayo ilitokea jana. Jana Harmonize aliposti kuhusiana na issue ya Rich Mavoko na kuhusiana na issue ya Rich Mavoko, STERIO umefanya naye ngoma pia. Mpe Habari ilikuwa ni moja kati ya hiti kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Rich amekuwa kimya sana.
Yeah.
Unawasiliana naye labda katika siku za karibuni umewahi kuwasiliana naye?
Yeah, ni mwanangu tunaongea, hata mimi sikuwa tunaongea sana. Yeah.
Na unapoongea labda na Rich vipi, anazungumza vipi kuhusiana na game? Maana tokea mwaka uanze hajaposti katika akaunti yake ya Instagram, amekuwa kimya sana. Yaani mashabiki wanasema amepotea au mambo yanakuwaje?
Kimsingi Rich Mavoko ni moja kati ya wasanii wakali sana, wewe mwenyewe unajua na watu wanajua.
So mambo ambayo tunazungumza mimi na yeye ni binafsi sana. Sina mamlaka ya kumsemea kwa sababu yeye ni mtu mzima na yeye ana taratibu zake za kuzungumza na media. Na hata kama sio yeye, kuna wazungumzaji rasmi wa kuzungumza habari zake au wanaweza kuzungumza, lakini tunazungumza mambo mengi ya maisha na muziki pia, lakini kwa bahati mbaya tukizingatia kanuni hata za mawasiliano, siwezi kuzungumza habari zake bila ridhaa yake.
Labda tunaweza tukatarajia labda kolabo nyingine, maana Mpe Habari ilikuwa ni moja kati ya joint kali kinomanoma kati yako Stereo pamoja na Rich Mavoko.
Kesi ya Stereo na Rich Mavoko ni sawa sana kesi ya Stereo na Ben Pol. Ben Pol ni moja ya wasanii ambao kwa kweli tunaendana sana, wanasema tuna match sana. Nimefanya muziki kadhaa na Ben Pol kama nyimbo tatu, zote ni nyimbo kali, lakini pia nimefanya na Rich Mavoko wimbo mmoja, ni wimbo mkali. So naamini tukifanya dude lingine litakuwa ni kali zaidi. So ni mtu ambaye ni anytime tukiwa na vibe tunafanya kitu chochote.
Kwa hiyo mashabiki pia wategemee labda joint kutokea kwa Stereo pamoja na Richard Mavoko.
Sisemi wategemee kitu, wao wasubiri tu. Kama unajua kila kitu kina sababu zake. Leo hii kwa mfano kama nikikwambia hivyo, unajua sasa niko katika hatua za mwisho kuandaa album yangu mpya. Album mpya itatoka hivi karibuni, album yangu. Lakini wasanii wote niliowashirikisha, nimewashirikisha kwa sababu kuna sababu ya kufanya kazi na mtu, sio kwa sababu tu leo kwa sababu niko na Eugen hapa nina access naye, bwana Eugene tia verse basi hapa. Haifanyi kazi namna hiyo, haiendi hivyo. Kuna sababu. Nimefanya wimbo, kama nimefanya wimbo ambao naona hapa kabisa hapa Rich Mavoko nitampigia simu, nitamwomba tufanye kazi. Kama nimefanya ngoma naona kabisa hapa ni Eugene, bwana Eugene, kuna jambo hapa, hebu nisikize, naona kama litakuwa sawa tukifanya pamoja, basi nitakupigia simu tutafanya.
Labda Stereo, tumalize cha mwisho kabisa kwa mashabiki wako sasa waliopo kanda ya Ziwa, Geita kwa ujumla wanakusikiliza sasa hivi, kitu gani ambacho cha mwisho unaweza ukazungumza nao hususan pia katika janga hili la corona, labda wategemee traki?
Bwana, kimsingi kwanza pole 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 kwetu sote hiyo, kwa sababu ni janga ambalo limeathiri vikubwa jamii yetu. Tumeshazoea kuwa huru, lakini sasa hatukuna ule uhuru tuliokuwa nao kwa 100%. Kikubwa sana ni kwamba tusiache kuomba Mungu, tusiache kuzingatia taratibu zilizowekwa, tuzingatie sana ushauri wa wenye dhamana ya afya nchini kwetu. Tusikilize, tunaambiwa tunawe vizuri na maji na sabuni, tunawe vizuri, tujikinge na tukinge familia zetu. Kama huna haja ya kutoka, kama hakuna sababu ya msingi ya kutoka nyumbani, usitoke, baki nyumbani. Kikubwa sana katika kufarijiana, kwa sababu kuna huzuni, kila mtu anahuzunika kwa namna yake. Kuna watu ambao leo hii wamepoteza kazi, kuna watu ambao leo hii wamefunga biashara, kuna watu wengine ambao hawaishi katika ule mfumo ambao ulikuwa unawapatia kipato sawa sawa, leo hii wanakuwa wana struggle. Tusife moyo, tusikate tamaa. Nimeandalia albamu ya pili. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa African Sun, tunaikumbuka, lakini albamu yangu ya pili itatoka siku hizi za karibuni. Tukae sana tayari na tutataarifiana, nitawataarifu, nitautaarifu umma lini itatoka rasmi. Kwa andaeni tu 10,000 10,000 zenu, mambo yatakuwa sawa sawa. Natumaini tutaweza kipindi hiki ambacho wengine wamejifungia fungia ndani ama tumepunguza punguza safari za kutoka zisizokuwa za msingi, basi tutaenjoy kusikiza albamu ya pili ya Stereo itakayokuwa na jumla ya nyimbo 20 takriban.
Bana Stereo, nashukuru sana kwa time yako na mimi ya kwamba tutachekiana pia kuhusiana na album itakapotoka basi.
Tuko sawa, tuko sawa mzee.
Shukrani sana bro, karibu sana Geita.
Shukrani.